أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضيين بأبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. يقول تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الخلق كلهم عيال الله فأحبهم إلى الله أنفعهم لعياله. صدق الله وصدق الرسول. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika Ijumaa tukufu, tukiwa katika masiku ya Fatima Zahra na tukiwa katika mazazi ya Nabiyullahi Isa kwa madai ya ndugu zetu, aya niliyotanguliza kuisoma, Mwenyezi Mungu ameeleza ya kuwa ameumba kuto kuwepo, ameumba umauti kisha akaumba uhai. Baada ya kuviumba hivyo vitu viwili, lengo akalitaja ili kuwatahini nyie, ajulikane ni yupi mwenye matendo mazuri, ni yupi mwenye amali nzuri. Na Bwana Mtume ameeleza akisema viumbe wote ni wa Mwenyezi Mungu. Kiumbe bora zaidi cha Mwenyezi Mungu ni kile kiumbe ambacho kina manufaa kwa viumbe wengine. Mada yangu ya leo tazungumzia umuhimu wa kuwatumikia watu katika maisha yetu ya kila siku. Yuqal khidmatu nnas afdalul a'mal, kuwatumikia watu ndio amali bora zaidi kuliko kazi nyingine yote, kuliko ibada yoyote ile. Huwa a'dhamul a'mal, kuwatumikia watu ni bora kuliko kazi nyingine yoyote. Na endapo zinapokutana ibada zaidi ya moja, iwe ni swala, iwe ni saum, iwe ni zaka, ikakutana na kuwatumikia watu, basi kuwatumikia watu ni aula kuliko hivyo vitu vingine vyote. Kuwatumikia watu ni bora kuliko kazi nyingine yoyote, kuliko ibada yoyote ile. Yaqulu al-Imam as-Sadiq: mashyu al-muslim liqada'i hajatin li akhihi Afdal min hijjatin wa tawaf. Safari ya mtu yoyote, ya Muislamu yoyote atakayoipiga kwenda kumsaidia, kwenda kuondoa tatizo la ndugu yake, basi jambo hilo ni bora kuliko hija na tawafu. Kuwatumikia watu. Tunaposema kuwatumikia watu ili uwe ni katika viumbe bora wanaopendwa na Mwenyezi Mungu, ni pale utakapoonekana wewe unawatumikia watu. Kuwatumikia watu maana yake ni kuwa wewe ni wa kwanza kufanya jambo lolote kabla ya mwingine. Umeona una uwezo wa kuondoa ganda la ndizi lililopo juu ya tiles au tiles, ni lazima wewe uliondoe ili asije akaanguka mtu mwingine kabla ya mwingine kuliondoa. Usisubiri kuambiwa na mtu liondoe lile, wewe mwenyewe kuhisi ni lazima kuondoa kikwazo chochote kitakachowakera waumini, kitakachowakera Waislamu. Utakapoenda sehemu, wewe ni tabibu, ni daktari, umekuta kuna mgonjwa, kuna accident imetokea, first aid ya kwanza inayotakiwa kutolewa, huduma ya kwanza ile first aid, huo ni wewe ndio unaosimama kabla ya kuitwa. Usisubiri watu waseme fulani anaweza. Una uwezo, nenda kuwahudumia wale watu. Kuwahudumia watu haina maana mpaka wakuombe, wakikuomba linaongezeka zaidi. Imam Sadiq ameeleza anapotoka mtu kwenda kumsaidia ndugu yake anayekabiliwa na tatizo fulani, alafu akaliondoa tatizo hilo, mtu huyo ni sawa au ni zaidi ya yule aliyefanya hija na akafanya tawafu. Imam Sadiq akaendelea akisema kuwatumikia watu ni bora kuliko kuwaacha watumwa 1000 huru. Kwenda kuchukua pesa yako ukawaachia huru watumwa 1000, hiyo sio sawa na kuwatumikia watu. Na kuwatumikia watu tunakokusudia ni kama inavyoelezwa, kuna msemo wa Kiarabu unaosema sayyidul qaum khadimuhum, bwana wa jamii, kiongozi wa jamii ni yule anayeitumikia jamii, sio jamii imtumikie yeye. Kuwatumikia watu ni wewe usimame kama ni kiongozi, wewe ndio unaokuwa wa kwanza kwenda kuwasaidia wale watu. Umeona kuna tatizo la maji, usisubiri watu wakwambie kuna maji sehemu fulani hayapatikani, yamekatika. Wewe ndio uwe wa kwanza kwenda kutatua changamoto zao. Wewe ndio uwe wa kwanza kwenda kusikiliza matatizo yao na kuyatatua kabla hawajayasema, kwani kuna wengine hawana uwezo wa kuyasema. Ndio pale tunamuona al-Imam Zain al-Abidin anaeleza na kushauri, unapotoa sadaka au unatoa zawadi yoyote ile, anapokujia mtu ana shida na unajua anakuja kutaka msaada kwako wewe, unatakiwa usimame na kumfata pale alipo, huku ukimpa na kuibusu mikono yake. Lengo akisema unamtumikia yule mtu, Unampa zawadi, unamfurahisha yule mtu, lakini haumfurahishi yule, unamfurahisha Mungu. Wewe unaikidhi haja yake ya hapa duniani, lakini wewe unakidhiwa ya akhira. Wewe unamwondolea tatizo hapa duniani, Mwenyezi Mungu anakuondolea tatizo la akhira. Al-Imam Sadiq akaendelea akisema kutumikia watu ni bora kuliko kukaa mwezi mzima msikitini. Umekaa msikitini, kazi yako ni ibada, kazi yako ni swala, wewe unayofanya mwezi mzima hapa. Akatoka mtu akafika barabarani pale, akakuta kuna makuti yameanguka barabarani, akasogea barabarani akayaondoa makuti yale, au kulikuwa kuna miba, akaiondoa ile miba kwa mara moja tu. Lile jambo alilofanya ni bora kuliko waliokaa msikitini mwezi mzima. Kwa nini haya yote? Kwa nini ionekane kuwahudumia watu, kuwatumikia watu ni bora kuliko hivyo vitu tulivyovitaja, kuliko ibada zingine zote? Ni kwa sababu ya kwanza, khidmatun nas khidmatullah, kuwatumikia watu ni kumtumikia Mungu, kwa sababu Bwana Mtume amesema hawa watu wote unaoona ni wa Mungu, na mtu bora zaidi ni yule mwenye manufaa kwa wenzake, ni yule ambaye watu wengine wanasalimika kupitia yeye. Ndio pale tumeona hadithi ya Bwana Mtume akimweleza Muislamu ni nani, akisema almuslim man salima almuslimuna biyadihi wa lisani. Hiyo ni kazi ya kuwatumikia watu. Ili uhesabike umetumikia watu, ni lazima watu wasalimike kutumia mkono wako. Kwa maana changamoto zozote, kero zozote zile utakazozikuta, una uwezo wa kuziondoa kwa mkono wako, ziondoe, ili watu wasikwazike, watu wasikereke. Umeshindwa kwa mkono, ni lazima Waislamu, si tu Waislamu, mwanadamu yeyote yule aweze kusalimika kupitia ulimi wako. Kwa unayasema yawe ni yenye maslahi kwa watu wengine, yawe yanawasalimisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hapo nakuwa umewatumikia watu. Kuwatumikia watu, Bwana Mtume anasema atakayemtumikia Mungu, atakayemtumikia mtu ni kama amemtumikia Mungu kwenye umri wake wote. Yaani atakayemsaidia mtu. Kuwatumikia watu, faida zake, faida ya kutumikia watu inaelezwa ni sirru tawfiq, ni siri ya mafanikio yote unayoyaona hapa duniani. Watu wote waliofanikiwa ni wale waliowatumikia watu. Mfano mzuri tumwangalie Nabiullahi Musa alipotoka Madian akimkimbia Firaun, akafika sehemu ya wachungaji wanaponyeshelezea wanyama zao maji, kakuta kila mtu anahangaika kuwanyesha wanyama wao maji, lakini lilasaf akakuta kuna mabinti wawili. Wale mabinti wao hawana uwezo wa kunyesha maji, wamesimama wakisubiri. Musa akamwomba Mungu akamwambia, chochote utakachonishushia kwangu mimi ni kheri.
Akawasogelea wale mabinti na kuwauliza, ni kwa nini nyinyi mmesimama, wenzenu wananyeshelezea wanyama wao? Wale mabinti wakajibu, sisi hatuna uwezo wa kuondoa yale mawe mpaka waje watu wenye nguvu watakapoonyeshea wanyama wao, wakimaliza ndio na sisi tuweze kufanikiwa kwenye hilo. Nabiullahi Musa alayhi salam akasimama na kwenda kuliondoa lile jiwe, kisha kuwasaidia wale mabinti. Wale mabinti wakarudi nyumbani kwao. Musa akawa amekimbia sehemu, akakaa kwenye chini ya mti. Ghafla wale mabinti wakamsimulia baba yao kwamba alikuwa ni mabinti wa Nabiullahi Shuaib. Shuaib alipopewa taarifa ile, akamtuma mmoja wa binti yake aweze kwenda kumuita. Anakuja yule binti akamuita Nabiullahi Musa. Musa akaenda kwa Nabiullahi Shuaib. Baada ya kufika pale akapata ajira, akasalimika na ile hofu aliyokuwa nayo, akafanikiwa kwenye jambo lake na kukaa kwa Nabiullahi Shuaib, kisha kuozeshwa mmoja wa binti wa Shuaib. Sirru tawfiq. Si huyo tu, Nabiullahi Isa amefika kuitwa ni Ruhullah, ni kwa sababu Nabii Isa yeye katika majukumu yake ya kila siku ilikuwa ni kuwahudumia watu. Andhur almathal, akafika Nabiullahi Isa anawaosha miguu wanafunzi wake, sio wanafunzi wamuoshe mwalimu miguu yao. Miguu ya mwalimu ndio ioshe na wanafunzi, lakini bilaks Nabii Isa yeye akasimama akawa ndiyo wa kwanza kuwaosha miguu wanafunzi wake, akawa ni wa kwanza kuandalia chochote kile, ima ni chakula, yeye ndio wa kwanza kukiandaa kitu kile. Na ndio maana mkamuona Nabiullahi Isa amefika daraja anaponesha maradhi ambayo yalikuwa hayaponyesheki, ikafika anaweza kufufua wafu. Ni kwa sababu alikuwa anawatumikia watu. Njooni tumuone al-Imam Ali alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Al-Imam Ali amefika ni Yasubuddin, amefika daraja Bwana Mtume anamwambia, ya Ali, innaka tasma'u ma asma'u wa tara ma ara lakinnaka lasta binabii. Wa Ali, umefika daraja unaweza ukasikia ninayoyasikia mimi, unaweza ukayaona ninayoyaona mimi, lakini wewe si mtume. Lakinnaka la wasii, wewe ni wasii tu. Kwa nini? Kwa sababu utamkuta Ali maisha yake yote alijitoa kwa ajili ya Bwana Mtume, ndipo akaweza kusimama alipoambiwa na Bwana Mtume siku ya Hijra. Bwana Mtume anamwambia ulale kitandani kwangu. Swali lake la kwanza anamuuliza utasalimika? Hajauliza mimi nitasalimika, la, utasalimika wewe Bwana Mtume? Bwana Mtume anamwambia inshallah nitasalimika. Haraka anaenda kulala kwenye kitanda cha Bwana Mtume. Yaangalieni maisha ya Ali bin Abi Talib, yalikuwa ni maisha ya kidhalili, maisha ya kimaskini, kwa sababu jamii iliyomzunguka ni jamii ya kimaskini. Anaenda kupambana, anaenda kutafuta, lakini akishapata usiku anazunguka nyumba za maskini, anagawa zile alizonazo, kile alichokipata. Anataabika mchana mzima, jua kali, Kwa ajili ya watu wengine. Ndipo akafika Mwenyezi Mungu anawasifu ile nyumba ni ya watu ambao rijalu la tulhihim tijara, hawana mahusiano na biashara, walishamaliza biashara yao na Mungu. Kuwatumikia watu ni siri ya mafanikio. Kwa haraka haraka nitamalizia katika maulamaa, tumuone al-Imam al-Khomeini Quddisa sirru na mapinduzi aliyoyafanya ya Irani. Al-Imam al-Khomeini katika vitu alivyokuwa anavisisitiza, katika vitu alivyokuwa akivitenda yeye mwenyewe ni kuwatumikia watu. Inapokelewa siku moja yupo Kadhimia, yupo ziara ya al-Imam Ridha, amemzuru al-Imam Ridha, yupo na wenzake, lakini akawakimbia wale wenzake na kuondoka, akaacha ziara, akarudi walipokuwa wamefikia, walipokuwa wakikaa. Aliporudi akaandaa chai, kulikuwa kuna baridi kali sana, akaandaa chai na kitafunwa. Wale waliporudi haraka sana akaanza kumgawia mmoja mmoja. Wakamuuliza, wewe Imam, umekimbia ziara, unakuja kupika chai kwa ajili yetu? Al-Khomeini al-Azim akawajibu kwa kusema, kuzuru, kuwa kwenye ziara ni bora au kuwatumikia watu? Wakamjibu, kuwatumikia watu. Hadha rajul imepokelewa mpaka kufika alipofika, yuqal la yujad yawm, alimwambia mke wake niletee chakula, la yujad. Ndio mmeona pale alikofika. Na wengine wote ambao wamesimama wenye mafanikio ni wale ambao waliwatumikia watu. Falidha, kuwatumikia watu ni siri ya mafanikio. Faida ya kwanza ya kuwatumikia watu. Faida ya pili ya kuwatumikia watu, kuwatumikia watu ndio ni rahma, hiyo ni rehema, ni baraka kutoka kwa Mungu. Amekuja mtu amekufata ana shida, yule mtu ameletwa na Mungu, usimrudishe, ipokee ile, ni huruma, ni rahma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Utakavyoipokea, ukimrudisha akiwa na furaha, basi na wewe utaandikiwa ni rahma. Ukimrudisha tofauti na hivyo, basi utakuwa na tatizo. Faida ya tatu ya kuwatumikia watu ni lazima ujue kuwatumikia watu ni kubakisha ulicho nacho. Kuwatumikia watu ni kubakisha ulicho nacho. Anapokujia maskini mathalan, au mwenye shida yoyote ile, anahitaji umtatulie shida yake na una uwezo ukamrudisha. Al-Imam Sadiq anasema iyyakum wal mani wa illa fatahwilu ni'am. Iyyaka wal mani, epuka sana kuzuia riziki, epuka sana kuzuia ulicho nacho. Anapokujia yule mwenye shida ya kitu kile, wa illa fatahwilu ni'am, ukifanya hivyo, ukizuia, huenda ukaikosa ile ulionayo.
Huenda ukaikosa ile riziki na neema ulionayo. Kama unayo itoe. Watumikie watu. Kwa kuwatumikia watu ni kubakiza ulicho nacho. Ni msomi, una elimu, amekujia mtu anahitaji kujifunza, mfunze. Elimu yoyote utakayokuwa nayo. Amekujia mtu ana shida na ile elimu, mfunze, kwani ile elimu itabaki endapo ukitoa. Maisha yetu ya kila siku tukiyafanya ni maisha ya kutumikia watu, tutaishi kwa amani, tutaishi kwa utulivu, hatutokuwa na dhana mbaya, hatutokuwa na roho mbaya, kwa sababu atakapopatikana kiongozi anayewatumikia watu, watu watamtumikia kiongozi. Lakini tukipata kiongozi anayetaka kutumikiwa na watu, lazima watu watamchukia kiongozi, na kiongozi atachukia baadhi ya watu, atatumia mabavu, itatokea ifsad fil ardh. Ikiwa kiongozi anahitaji aoshwe miguu, lakini kuna watu wanamuosha, wengine hawamuoshi, atawalazimisha wale ambao hawamuoshi waweze kumuosha. Wakikataa, atalazimisha kwa kuwa na nguvu waweze kufanyiwa ufisadi wowote ule. Min huna niweke taaliq, tambii kwenye kuwatumikia watu. Ni lazima ili kuwatumikia watu kuwe ni kwenye faida tulizozitaja, kuingia ni kule kunakotakwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, ni lazima iwe nia ni khaliswa, isiwe kiongozi ameingia nakimbia mimi kwenda kumpokea mkoba wake ili anipende mimi amchukie fulani. Ikiwa ni kwa nia hiyo, hilo jambo halitokuwa ni la Mungu. Ikiwa kuwatumikia watu ni ili fulani akuone, basi malipo yake atakulipa yule fulani na sio Mungu. Kwa ni lazima tutengeneze nia zetu tunapotaka kuwatumikia watu, ziwe ni nia tunawatumikia kwa kutaka malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa mwanadamu yoyote, sio yoyote atuone. Ikiwa ni lengo tofauti na hilo si la Mungu, basi hatutapata malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.